Dulla, uko poa?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
E bana, mambo yalikuwa ni mengi, ukimya ukatawala, na leo hii tukaona post imepostiwa kwamba watu wanaleta timu. Tusikie kutoka kwako kwanza.
Of course mimi kwa upande wangu taarifa nilikuwa nayo kwamba Simba hawatohudhuria pre-match conference na pia hata kwenye pre-match meeting hawatohudhuria, na kweli ikawa hivyo, na nilikuwa najua pia kama watacheza. Kuna vyanzo vyangu vilinijulisha mapema sana, mapema sana niliambiwa, lakini unajua tena ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yametokea, lakini naweza nikasema kwa namna moja au nyingine imewaaffect mashabiki, kwa sababu mimi mpaka nakuja uwanjani asubuhi watu wananipigia simu wengi sana, wanauliza bana, vipi mechi ipo?
Hakika. Hawaamini
Hawajui, yani wako njia panda. Kwa hiyo nafikiri imepunguza, tuseme imepunguza kwa kiasi fulani morali pamoja na ule uzito wa mechi mashabiki, kwa sababu hata hapa nikiangalia around naona kama mashabiki sio kama ambavyo tumezoea wanahudhuria.
morali na mashabiki kuja, yes. Wadabi yenyewe kama inavyojulikana. Sio wengi wote. Hakika.
Kwa hiyo naweza kasema ni kwa sababu pia unajua mambo ya Simba na Yanga tena. Simba wameona game haiwahusu, wameona
Kama wanamkomoa mwenzao.
mtajua wenyewe, sisi hatuweki msimamo wetu mpaka siku ya mechi, bado masaa kadhaa ndo tunaweka. Kwa hiyo
Ni kwamba Heavyweight hii Simba Sports wametumia kufanya protest ya namna ya tofauti na Young Africans. Yanga wao walitoka hadharani wakaanza kuchapisha na t-shirt kwamba hawachezi. Kwa upande wao wamechagua engo ya kukaa kimya na kugomea baadhi ya vitu kama ambavyo ulivizungumza.
unajua mimi kwa jinsi ambavyo nime notice mara nyingi sana ikitokea mechi za Simba na Yanga, kunakuwa kuna ule uchambuzi before ya mchezo.
Yes.
Mara nyingi sana kunakuwa kuna maneno ambayo yanaenda kuaffect moja kwa moja saikolojia ya baadhi ya mchezaji mmoja mmoja, mara nyingi sana. Na naweza nikaichukulia hii katika engo kwamba maybe Simba waliichukulia hii kama kuepusha pressure, watu wajadili vitu vingine tofauti. Imagine wewe mwenyewe unaniuliza mimi kuhusiana na kilichojiri na kauli ya Simba muda mchache kabla ya mechi. Pengine muda huu kama asinge kuwepo haya mambo ungeniuliza mambo ya Pacome, Chama, unanielewa?
Yes. Hakika.
Kwa hiyo ni muda mwingine tunaepusha ile pressure ya wachezaji na nini kwa namna hiyo, kwamba viongozi wao wanaamini hivyo, lakini pia kama nilivyosema inaumiza kote kwamba of course wachezaji wanaweza wasipate ile pressure ya moja kwa moja ya mtandaoni, lakini ukija kwa upande mwingine mashabiki wanakuwa wako dilema. Sasa mtu akishapata taarifa masaa kadhaa kabla ya mchezo anaweza asikate tiketi na asije tena uwanjani.
Na kama ngoja nitaangalia kwenye banda umizi.
Of course, yani mtu mpaka inafika siku ya mchezo tayari anakuwa kashafanya decision yake.
Leo hii Heavyweight Dulla, kuna ujio wa marefali wapya kutoka Misri. Wengi wakiamini kwamba kutokana na hiki ambacho kilitokea, labda wakiendelea kuamua uamuzi ambao tumewazoea wanaweza kazua tena sintofahamu. Kwako wewe kwanza, ujio wa marefali wapya ina maana gani katika soka la Tanzania?
Ina maana ndogo sana, ni kwamba marefa wa ndani wameanza kupata wanachostahili.
Marefa wa ndani.
Wameanza kupata wanachostahili of course, kwa sababu mara kadhaa dabi inamalizika, discussion inakuja kwamba marefa wamechezesha chini ya kiwango, wameshindwa kutafsiri vizuri sheria, wengine wamekutana na rungu akina Kayoko, umeelewa? Sasa imekuwa kama mwendelezo, kila baada ya muda inatokea, kila baada ya muda inatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku mamlaka zimeona kuna haja ya kuleta mareferees, na nafikiri hili pendekezo halijaanza kuletwa leo. Kwa wanaofuatilia vizuri haya mapendekezo, hizi discussions za hivi zimeshakuwa nyingi sana kwenye maredio na vipindi vya michezo. Kwa hiyo finally tunaweza kuona sasa hapa mimi nitakuwa closely nitaangalia jinsi Amin Mohamed anavyotafsiri matukio, nione je kuna vitu ambavyo marefarizi wetu wanaweza kujifunza, na ningependekeza pia hawa marefarizi wa ndani wajifunze, kwa sababu inapoelekea ligi yetu inabebwa na wachezaji wa kigeni, inapoelekea marefa nao wataanza kuja wa kigeni nao wanaanza kuja kutafsiri sheria, na ndani ya uongozi pia baadaye mambo akishakuwa watu hawaaminiani kutaletwa viongozi wa kigeni, na of course imeshai kutokea wakina Senzo, wakina nani, CEO wa Yanga ni mgeni of course. Kwa hiyo tutaanza soka letu litazidi kutawaliwa na wageni kwenye kila sekta, jambo ambalo mimi siwezi nikalifurahia moja kwa moja, lakini kama watu hawajifunzi sioni sababu ya kutoleta challenge.
Heavyweight poa. Tuzungumzie pia tathmini fupi ya mchezo huu wa leo. Ukitizama vikosi vyote viwili, Simba Sports Club, Young Africans, kwa mechi zao kadhaa za mwisho ambazo wamemalizia msimu, leo wanakutana wao wenyewe. Kwako wewe ukiangalia uzani upoje katika wababe hawa wawili wa ligi yetu ya Tanzania?
Kwanza nikuhakikishie ndugu yangu kwamba timu zote mbili ni bora. Unaenda kukutanisha wachezaji wenye ubora, mchezaji mmoja mmoja, na mind you mechi kubwa zinakuwa zinaamuliwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, hiyo inafahamika.
Kwa sababu kimbinu timu zote zinakuwa zishasomana. Huyu amemsoma mwenzie madhaifu yake na huyu amemsoma mwenzie madhaifu yake. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Anayetoa solution ya nini ambacho kinafanyika ndani ya mchezo ni yule ambaye atakuwa na uwezo binafsi wa kuamua matokeo. Na ndio maana unaweza ukakuta mechi inaamuliwa na shuti la mbali. Sio, unaelewa? Hamna mbinu ya kusema kwamba hakikisha kusiwe kuna mashuti, kuna hiyo mbinu.
Hauwezi kuzuia.
Kuna set play, mipira ya kona, indirect free kicks. Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Kuna penalty. Maana kuna timu zina wachezaji kwa mfano Simba wana wachezaji wazuri wa kudribble mipira, kuna Elie Mpanzu ana dribble mipira, kuna Kibu Dennis wana uwezo wa kuingia ndani ya box, unaweza ukacommit foul kwa bahati mbaya, refa hajui hilo. Na bahati nzuri refa mgeni anaweka kati. Kwa upande wa Yanga the same, kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, kuna Chama ambao Chama ana uwezo wa kupiga pasi sehemu ambayo kuna position ya mtu kufanya movement na kutengeneza hatari kwenye box. Kama atafanya hivyo na ikatengenezwa hatari alafu mtu akacommit foul ndani ya box, tuta mzee. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hicho ambacho kinaenda kuamua. Lakini kwa structure ya mchezo timu zote naamini zitatoa upinzani, zitatengeneza mechi nzuri, na sioni kama kutakuwa kuna mabao mengi. Naona tu ni timu ambayo ni mechi ambayo itaamuliwa na moments. Moments ndio hizo sasa nilizokuambia.
Hapo kwenye moments nataka tuwazungumzie hawa wachezaji ambao huwa wana ama kuelekea mchezo huu wanatizamwa sana. Elie Mpanzu kwa upande wa kikosi cha Simba Sports, lakini pia kwa upande wa Young Africans wao wakimtaja sana Pacome Zouzoua. Na kila mmoja akiona hawa wachezaji ambao wana nakshi kuelekea mchezo huu. Wewe unaliona kweli hawa wanakwenda kuheshimisha hizi dabi mbili katika mchezo wa leo?
Yes, of course kwenye kila dabi kama umefuatilia kunakuwa kuna wachezaji ambao wanatajwa kila dabi.
Hakika.
Lakini mara nyingi wale wanaotajwa sio wanaokuja ku shine.
Kushine, yes.
Mara nyingi sana inakuwa hivyo. Kwa mfano kuna kipindi alikuja Baleke dirisha dogo.
Yes.
Aliimbwa sana kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Akakosa sana magoli. Mechi ikaamuliwa na Henock Inonga na Kibu Dennis. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Lakini yeye ndo alikuwa mtu ambaye anatizamwa kama threat kwa sababu alitoka kufunga magoli katika kila mchezo ambao walicheza. Sawa? Kuna mechi zingine anatajwa Chama, kipindi cha nyuma alikuwa anatajwa Chama.
Akifika mechi na kwa
Alafu kuna wale ambao mechi wanaijua. Kwa mfano mtu aliondoka Stephane Aziz Ki, mechi anaijua inataka nini. Umeelewa? Alikuwa na hatari. Sasa kwa hii of course nimeona anatajwa Mpanzu, anatajwa Pacome Zouzoua. Lakini surprisingly unaweza ukashangaa mechi inaamuliwa hata na central defender, inapigwa kona anafunga defender.
Kichwa.
Lakini mchezaji nafikiri hujazungumzia labda kwenye engo, labda si lazima wafunge goli, si ndio? Lakini anaweza akatengeneza moment ambayo inaweza ikazalisha goli.
Yes.
Either akatengeneza nafasi au akawa mwanzilishi wa shambulizi either kwenye counter attack au akapora mpira kwenye final third aka create turnover, inawezekana.
Au kama mwanzilishi wa mashambulizi. Yes.
Lakini siwezi nikasema moja kwa moja kwamba lazima either Pacome au Mpanzu lazima atafunga.
Kuna huyu naye Mzize pamoja na Jean Charles Ahoua. Nimemwacha Dube kwa sababu mechi iliyopita alikuwa na majeraha. Hatuna uhakika kama leo hii atakuwepo kwenye mchezo. Kiatu. Tuseme ni moja kwa moja Jean Charles Ahoua ni cha kwake.
Yeah, of course, kwa sababu unajua unatakiwa upige hesabu rahisi. Kwa Yanga ili wapate kiatu, mchezaji mwenye magoli mengi ana magoli 13, na maana inabidi afunge hat-trick.
Ili hapo ni hat-trick kwa kulingana.
Yaani hapo ni kwenye kulingana. Sasa si kwa haraka haraka nafikiri unaelewa jinsi gani ambavyo
The situation ilivyo.
kwa hiyo mimi siwezi nikaona kama leo kuna hat-trick. Siwezi nikaona hivyo by the way kwamba mchezaji mmoja afunge mabao matatu na ni dabi.
Na ni dabi mara nyingi.
Of course sioni. Lakini kwenye mpira huwezi ukamaliza maneno, lakini mimi kwa upande wangu Jean Charles Ahoua naamini ameshakuwa top scorer.
Swala la MVP.
Of course anastahili. Mimi kwanza nashangaa MVP ilikuwa anatakiwa apewe mapema. Si umeelewa? Jude Bellingham kabla ya kwenda Madrid alipewa MVP before mechi ambayo inakuja kuamua nani bingwa wa Bundesliga. Nafikiri inajulikana. Sasa huku tunachelewa nini? Alitakiwa apewe MVP mapema. Vitu alivyovifanya ni vikubwa. Umeelewa? Second kwenye kutoa assist nyingi ndani ya msimu huu wa ligi nyuma ya Feitoto amefungana na Pacome, si ndio? Anaongoza kwenye mbio za ufungaji bora magoli 15. Mara ya mwisho jiulize, mara ya mwisho top scorer kutoka nchini Ivory Coast ilikuwa mwaka gani?
Unataka nini?
Nafikiri Kipecheche ndo wa mwisho, eh?
Yes, ilikuwa
Of course, sasa mchezaji kama huyo ametoka Ivory Coast anakuja hapa mara yake ya kwanza msimu. Mara nyingi wa Ivory Coast ligi na washinda hapa. Umeelewa? Lakini yeye ameperform, ameonyesha uwezo mkubwa, amefunga magoli 15 so far. Ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa, ameifikisha Simba finali ya Confederation, amefunga goli kwenye nusu finali, bao pekee limewapeleka. Kwenye ligi ameamua mechi nyingi.
Hakika.
Sasa why not? Man of the match anazo za kutosha. Of course Jean Charles Ahoua anatakiwa apewe.
Wewe unafikiria, unahisi anataka apewe nani?
Kaka, mimi nimemaliza.
Nashukuru.
Shukrani.
Asante.